Jina naitwa Samuel William, ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mwananchi ndani ya mtaa ilipotokea tukio. Siku ya leo nimefurahishwa sana, maana habari tumezisikia tu redioni, lakini kwa kazi na nguvu kubwa ya jeshi la polisi wamefanikisha kuwapata watoto wakiwa salama, na wao wamepambana na wakinyeshewa na mvua. Pongezi sisi na wananchi wote ni kuona kwamba jeshi la polisi kumbe linapambana kwa nguvu kubwa. Ila sisi sasa kama wananchi, matukio yamekuwa ni kero. Tunashukuru sana na sana na uongozi wetu wa mtaa, uongozi wa kata, viongozi wote na wananchi kwa ujumla kwa kupigwa mpaka na mvua, lakini tuhakikisha usalama upo. Au wananchi ndio mnasemaje? Sana. Hivyo rai kwa jeshi la polisi, tunaomba sana kiongozi la PC, OCD na askari wengine wote tunawashukuru, lakini pia ongezeni spidi ya ufanyaji kazi. Sisi tuko nyuma yenu kwa dua, kwa sababu kwa nguvu hatuwezi kushindana kuwasaidia, lakini tunawaombea sana mfanye kazi na Mungu awabariki.
Naitwa Edith Emily Mudogo, diwani wa kata ya Nyegezi. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana la waliofanyiwa watoto wadogo, na tumewaambia mama zao wako hospitali wana hali mbaya kwa sababu ya hofu ya watoto wamepotea. Lakini tuseme tumepata kitu cha kujifunza kama wananchi wa Nyegezi, tumejifunza kitu. Na watu wanasema za mwizi ni ngapi? Ni 40, ndio zimefika zao. Sasa na sisi kama tumo humu kwa hili tujifunze kwamba kuna siku 40 zitafika kwa wale wahalifu ndani ya kata ya Nyegezi, na wenyewe watafanya nini? Wataweza kushikwa. Rai yangu, unapopangisha mpangaji yote usiyemfahamu, hakikisha unatoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa husika. Sasa usipotoa taarifa, tukikushika wewe, utaanza na wewe, alafu mpangaji atafuatia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Nyegezi, hasa hasa wa mitaa yote minane ndani ya kata ya Nyegezi. Unapopangisha mtu hakikisha umeripoti kwa mwenyekiti wa mtaa ili tujue taarifa zake zikoje, kuepuka hili lililotokea leo. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Tupo nyuma yao, tuko bega na bega kwao kwa kuwasaidia kila linalotokea, tutawapa ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni sana polisi.
Jina naitwa Masunga Kea, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyabulogoya. Cha kwanza kabisa mimi naomba niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi walioifanya kwa siku ya leo. Kwa kweli wamejitahidi sana, wamepambana sana. Mimi nimekuja kuja kufika kwenye eneo la tukio, nikakuta kweli maaskari wote wako pale na wanapambana. Alafu hao watu ambao wamekamatwa mle ambao walikuwa na wale watoto, kuna mmoja baadhi wamemfahamu, ndo alikuwa mmoja mwenye kile chumba. Lakini nakuja kushangaa mama mwenye mji ambaye ndio mwenye nyumba, chumba ambacho tumewakamatia wale watoto ni mmoja wapo, na yeye ana chumba pembeni, ndo mwenye nyumba anaishi. Baada ya kufika maaskari, yule mwenye nyumba akakimbia.
Kimbia.
Mwenyekiti, toa ushirikiano.
Mimi naomba tu yani wananchi wote, na kila siku huwa tunasema unapopangisha mtu aeleweke kwamba atambulika ametokea wapi. Leo hii sasa imekuja kutokea hili tukio, wewe una tamaa ya kupata tu hela ambayo umepewa, umepata mpangaji, umjue ametoka wapi. Mimi niwashukuru tu jeshi la polisi wamepambana, kwamba wanasema kwamba ni watu wasiojulikana, lakini leo wamejulikana kupitia jeshi letu la polisi na niwashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano mzuri sana. Najua vitu kama hivi bila kushirikiana na wananchi, bila kutoa ushirikiano, na maana kwamba hamtaweza kufanikisha. Mimi nawaomba tu wananchi wangu wa Nyabulogoya, ukipata mtu ambaye anataka kuja kupanga kwako, naomba umtambulishe kwenye uongozi.
Mtakumbuka kwamba katika mkoa wetu siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana, katika eneo linaitwa Capri Point, kuna gari la shule ya sekondari na msingi iitwayo Blessing ambayo iko maeneo ya Buswelu. Buswelu ni wilaya ya Ilemela. Gari hilo likiwa limebeba watoto wenye umri mdogo wakiwa wanakwenda shuleni, walifanyiwa tukio baya, walitekwa na watu Wasiojulikana wakapelekwa sehemu ambapo kwa wakati huo hatukuifahamu. Wale watoto waliacha simanzi kubwa kwa wazazi wao, kwa wanafunzi wenzao, lakini kwa walimu wao. Ilipofika majira ya saa 11 jioni, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lililazimika sasa kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio hilo la kusikitisha, tukio baya kabisa. Na katika taarifa hiyo tuliyotoa, tulieleza wazi kwamba watoto waliofanyiwa tukio la utekaji ambalo kimsingi ni la ukatili, wa kwanza anaitwa Fortunatus Geoffrey, ana umri wa miaka 5. Mwingine anaitwa Margaret Tobias, ana umri wa miaka 8. Watoto hawa wakati wanafanyiwa tukio hilo la kikatili la utekaji, walikuwa wanakwenda shule wakijua jioni yake watarudi waje wakutane na wazazi wao. Tukatoa kwenye taarifa kwamba kutokana na tukio hilo tumewakamata dereva wa gari la shule, lakini tukawa tumemkamata matron wa ile shule. Tuliendelea kuwahoji, na katika taarifa ile kwa vyombo vya habari nilieleza bayana kwamba askari wetu makachero wa jeshi la polisi wa kushughulika na matukio makubwa ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza wakishirikiana na mikoa mingine wameingia kazini kuwatafuta wale watoto ili tuwapate wakiwa salama. Na nilisema jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale watuhumiwa wanafikiwa na askari wetu wa kikosi maalum, na nilisema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili wawajibike kwa kitendo hicho kibaya kilicholeta hofu kwa wazazi na kwa jamii nzima. Baada ya kutamka hayo, tuliomba wananchi mtupatie ushirikiano. Na wapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ushirikiano ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kusema kweli, sisi jeshi la polisi tunawashukuru sana. Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili, wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama, wakiwa salama. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tayari maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa dawati linaloshughulika na matukio ya kikatili ya kijinsia na watoto tayari tuko nao hapa. Wale watoto tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Watu hao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha. Utaratibu wa kuiondoa miili hiyo na kuipeleka hospitali unafanyika. Sasa kutokana na tukio hili nasema yafuatayo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwasaka wale wote walioshirikiana na hawa wahalifu ili popote pale walipo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Lakini jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia tunasema yafuatayo. Tumechoka na vitendo vya kihalifu, tumechoka na matukio ya utekaji. Katika mkoa wa Mwanza hatutafumbia utekaji na uhalifu mwingine kwa namna yoyote ile. Narudia tena, mkoa wa Mwanza hatutafumbia macho vitendo vyovyote vya